New revelations surrounding the horrific murder of Starlet Wahu have exposed on the troubled past of the man responsible, John Matara. In this expose, we will uncover how John Matara's fate may have been sealed during his high school years, providing insights into the path that led him to his heinous acts.
Hello, my name is Chief Okuzo from Plug TV.
John Matara was a relatively an unknown figure to most Kenyans until his name became synonymous with the tragic death of Starlet Wahu. Since being implicated in her murder, he has been vilified and condemned by the public. Comedian Butita and others who knew him during his high school days have now come forward to share startling insights into his past. Matara attended Butere Boys High School, where his behavior was nothing short of troublesome. Schoolmates recall him as a disruptive student who flagrantly defied school rules, even engaging in drug use, specifically smoking marijuana. His behavior became so alarming that it attracted the attention of school authorities, ultimately leading to his arrest by the police. Remarkably, he completed his final exams while in police custody, further exacerbating his troubled reputation. To compound matters, Matara's actions had angered the school principal to such an extent that he reportedly placed a curse upon him due to his unruly behavior. A former schoolmate shared their respective, or rather perspective, on Matara, stating, "I attended school with him and we were in the same dormitory. This guy was addicted to marijuana and he had even been arrested by the police during high school. The principal cursed him. I'm not surprised he ended up with such a lifestyle. It is a pity for that girl. He finished high school in 2008 but had a police case during the exams. So he would come to school in the morning and leave in the evening, not allowed to interact with other students," the former schoolmate narrated. Matara seemed to embrace his reputation as a rebellious figure, even self-identifying as a rebellious monk. Later in life, he attempted to enter the music industry, releasing multiple reggae songs on his YouTube channel, which had a mere 200 subscribers and failed to gain significant traction. He also sought to mobilize youths by creating a WhatsApp group for Rastafarians, displaying his radical inclination. One member of the group added, "Yes, that's the man trending. We knew him as a rebellious monk. You know him as Matara. He was extremely radical. There was a WhatsApp group he created for all Kenyan Rastafarians, but after 30 minutes, no one was allowed to speak in the group, only the admins," narrated one person who knew Matara very well. However, Matara's foray into the music industry did not pan out as he had hoped, leading him to explore a more sinister path. This involved luring unsuspecting young women through social media, posing as a wealthy suitor, and then holding them captive while demanding ransom for their release. In a disturbing chat that has surfaced, Matara is seen attempting to entice a woman into meeting him in exchange of 10,000 Kenyan shillings. His message read, "Hey pretty, I really love you. I love your beauty and sexiness. What are you up to tomorrow? I just arrived in Nairobi for the holiday season, and I was wondering if you and I could spend some time together before I leave for Mombasa. I am offering 10,000 as a token of my appreciation for a hookup with you this week. If interested, please send me your WhatsApp number and location. Thanks. And if you have time, we could even go to Mombasa together, specifically Diani, for Christmas."
Tragically, those who met Matara often found themselves subjected to torture and threats if they didn't comply with his demands for money. However, as the Swahili saying goes, siku za mwizi ni 40. Matara was unaware that his criminal activities would one day catch up with him. On January 3rd, successfully lured an emerging socialite by the name Starlet Wahu to an Airbnb in Nairobi, Kenya, under the guise of a romantic encounter. Unbeknownst to Starlet, Matara had sinister intentions beyond intimacy. According to Starlet's brother, Pastor Kanyari, this is what he had to say about his sister's tragic demise at the hands of John Matara.
Na wakati alimdate katika mitandao, wakapendania huko kwa Facebook. Wakati walipendana, yule mwanaume akamwalika, akamwambia kuja tukule na tukunywe. Sasa na mwanaume akamwambia yeye ni tajiri sana, na wasichana wa siku hizi wanapenda matajiri, semeni amen. Sasa alipoona ni tajiri, basi sister yangu ni wale wasichana ambaye ni socialites, wale ambaye Instagram peke yake anafuatwa na watu zaidi ya milioni 3, anafuatwa na watu wengi kuniliko. Sasa kwa hivyo yule mwanaume akamuita, wakaenda kwa klabu fulani bar, wakakula nyama, wakakunywa pombe. Walipomaliza kula nyama na kunywa pombe, yule mwanaume akamwambia basi ningetaka tuwe urafiki. Wakakubaliana na wakakomboa nyumba ya kwenda kulala. Wakati walikomboa nyumba ya kwenda kulala, wakaenda, sister yangu akaenda akamwambia mimi siwezi lala na wewe kabla hatujapimwa virusi vya ukimwi. Wakanunua zile mashini za kujipima na walikuwa na pombe na nini, wakaenda kwa rumu ya kulala. Na wakati walienda katika rumu ya kulala, kumbe yule mwanaume ni serial killer, ni wale wauaji. Na sister yangu hakujua wale ni wauaji. Yeye aliona mtu anampenda. Na sioni makosa ya sister yangu kwa sababu yeye ni msichana hajaolewa, alikuwa anatafuta mtu wa kumdate. Semeni amen. Na ni normal, kila mtu anatafuta mtu wa kumdate. Sasa yeye aliona mtu amependa, mtu amempenda, na ni mtu ambaye angependa, akaamua kumove na yeye bila kujua yule ni muuaji na sio yeye wa kwanza. Kwa hivyo wakati walikomboa zile nyumba zinaitwa BNB. BNB ni zile nyumba zinakuwaga na TV, ziko na gas cooker, ziko na kila kitu, mnakaa huko. Sister yangu hakujua, akaingia kwa hiyo nyumba. Ilipofika saa 8 ya usiku akajaribu kunipigia sister yangu simu, lakini sikuchukua simu yangu. Sikuchukua. Kwa hivyo saa 9 akaanza kuthreateniwa na ule mwanaume. Yule mwanaume akamuitisha 500,000. Sasa sister yangu akawa anatoa pesa kwa benki yake, lakini nadhani sister yangu akawa resistance, wakaanza kupigana pale ndani. Wakati walianza kupigana, yule mwanaume akachomoa kisu na akamdunga kisu ya shingo na ya mguu. Akamwambia nipigia watu wenyu watume pesa. Sasa ikawa amemhijack, tupigia watu wenyu watume pesa, we mwenyewe toa pesa zote ziko katika simu, toa pesa zote ziko bank. Sasa sister yangu na yeye anakuweka kichwa ngumu, wakaanza kubishana na kupigana. Sasa katika kupigana akamdunga kisu ya mguu na akamdunga kisu ya shingo. Halafu akatoka, akawa ameanza kubreathe. Mwanaume akatoka na akafunga na kufuli, akaigiza mkono akafunga na kufuli. Sasa sister yangu akang'ang'ana kutoka na hana funguo, huyu ameenda na funguo. Sasa alikufia hapo kwa mlango akijaribu kung'ang'ana kutoka aende hospitali ashonwe mguu na atengenezwe shingo yake.